Kwa sura ya nje Isaka alikuwa maskini, fukara, lakini alikuwa na neno la Bwana juu yake kwamba nitakubariki kama mchanga wa bahari. Ukienda kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, utabarikiwa. Hilo neno alikuwa nalo. Isaka alikuwa na neno, Ibrahimu alikuwa na neno. Nataka nikuulize wewe, pale ulikoweka saluni au bakery pale una neno la Bwana? Okay, unategemeaje mbingu ikusindikize kwenye unachofanya kama huna maelekezo mahususi kwenye unachofanya? Kwa hiyo utagundua kuna nidhamu ya kutafuta uso wa Mungu ambayo mimi na wewe tumeikosa. Tunautafutaga uso wa Mungu kutafuta neno la kuhubiri, fellowship, Bible study, ibadani, lakini hatutoi gharama ile ile ya kutafuta uso wa Bwana tupate maelekezo tunapotaka kukopa, tunapotaka kuwekeza, tunapotaka kujenga, tunapotaka kuchagua kozi ya kusoma. We don't do that. Na hiyo ndiyo imetuloga watoto wa Mungu. Tunafeli na wanaofeli, tunashindwa na wanaoshindwa, tunapatwa na wanaopatwa. Hatuoni nguvu ya agano iliyowatenganisha wengine na mataifa kwa sababu ya maelekezo kama haya. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Akakaa kwa Labani miaka 20. Ukafika wakati wa kuondoka kwa mjomba Labani kutoka kwenye ajira kwenda wapi? Kwenda kujiajiri, na yenyewe ilikuwa kwa neno la Bwana. Mungu akamtokea usiku akamwambia, macho ya Labani na watoto wake hayakutazami vizuri, aga, usichelewe, aga, watakuwekea sumu kwenye chakula, aga. Kwa sababu ghafla Yakobo akawa tajiri kuliko bosi. Niambie, mfanyakazi akitajirika kuliko bosi wake, kama bosi atavumilia hiyo? Yakobo pamoja na mkataba mgumu aliambiwa wenye madoa watakuwa wa kwako, wasio na madoa watakuwa wa kwangu, na wakakubaliana, wakaweka mkataba. Yakobo anaondoka nyumbani kwenda Mlandizi au Kisarawe porini kufuga wanyama wa mjomba. Akakumbuka, mimi ni mbarikiwa, nitapata wenye madoa wengi tu kivyovyote, lakini mjomba hataelewa, ataamini mimi nimewapandisha wanyama wenye madoa zaidi kuliko wasio na madoa ili nipate matokeo kulingana na mkataba. Kwa hiyo akarudi. Labani akamuuliza, mbona unarudi? Kuna tatizo? Akasema, ita vijana wako wabague kwenye hili kundi lenye farasi, kondoo, mbuzi, punda, bagua wenye madoa wote wabaki nyumbani, wasio na madoa nitaondoka nao. Nitaondoka na dume lisilo na doa, nitaondoka na jike lisilo na doa. Nitakapopata mwenye madoa huko mbele, ndama mwenye madoa, nitakuwa nimepata kihalali. Mjomba akafurahi sana kuona huyu mtoto mwadilifu daraja la kwanza. Wakabagua. Kwa hiyo Yakobo akaswaga kundi lisilo na madoa, dume na jike. Haya, niambie kisayansi, unapataje mshahara wako wakati dume halina doa, jike halina doa? Nenda kasome, nenda kasome Mwanzo sura 28 mpaka Mwanzo 32. Hizo sura tano zina siri 21. Nitakufundisha katika semina ijayo. Amen. Kuna mbinu 21 kwenye hizo sura tano tu. Hiyo part 2 ya somo hili. Turudi kwenye part 1. Wakati Yakobo anaondoka na kundi lisilo na madoa, alikuwa anawaza hivyo hivyo, nitapataje mwenye madoa? Usiku Mungu akamtokea. Sawa sawa na Zaburi 32, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Isaya 48:17, mimi ni Bwana nikufundishaye upate faida.
Andika Zaburi 32 mstari wa 7, mstari wa 8, Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia. Unapataje mwenye madoa wakati dume na jike halina madoa? Nitakufundisha na kukuonyesha njia. Zaburi 32 mstari wa 8. Isaya 48:17. Isaya 48:17. Mimi ni Bwana nikufundishaye upate faida. Upate faida. Kwa hiyo Yakobo akaitegemea hiyo. Usiku Mungu akamtokea akamwambia, kesho utakata mti huu. Kwenye ndoto Yakobo akajiona kwenye ndoto anakata mti fulani unaitwa mwamoni na mlubna, fito za aina mbili. Na akajiona kwenye ndoto anazichonga zile fito kama penseli. Alafu akajiona kwenye ndoto anazikata magamba zile fito kwa kisu au kwa panga, anatengeneza kitu kama WW kama XX. Halafu akajiona kwenye ndoto anazichomeka zile fito kwenye madimbwi ya maji. Halafu akaona majike wanakuja kunywa maji. Halafu akaona madume wanapata msukumo wa kuwapanda majike wakati majike yanakunywa maji mbele ya fito zilizochorwa. Nenda chuo chochote cha kilimo na mifugo uone kama kuna formula kama hiyo. Hiyo ilidondoka kutoka juu. Na Mungu wa Israeli akufundishe na wewe kupata faida katika jina la Yesu. Yaani si kwa nguvu zako pekee, kuna ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Warumi 8:28, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Warumi 8:28, wale walioitwa kwa kusudi lake, aliowatenga, aliowatukuza, wafananishwe na mfano wa mwanae. Warumi 8:28 mpaka 30, 28 mpaka 30. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema mema. Kwa hiyo usitegemee mafanikio, usitegemee utajiri, usitegemee ziada, usitegemee ushindi kama hauzingatii kanuni za agano. Kanuni za agano zinasema lazima upate baraka za rohoni na lazima uwe na juhudi na bidii ya kimwili. Ukichanganya hizi mbili, kanuni za kiroho na kanuni za kimwili, utatokea upande wa baraka, ushindi na mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaamini tutajifunza hizi kanuni za kiroho, halafu tutatafuta muda tujifunze zile 21 kanuni za kimwili, kwa sababu kiwango chako cha mafanikio kitategemea si tu za rohoni peke yake, lazima uwe na bidii ya kufanya za mwilini pia. Lakini sio za mwilini peke yake, lazima uwe na bidii ya kufanya za rohoni pia. Tuseme wote kanuni za agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baraka za Mungu katika maisha yetu zitadhihirika katika ulimwengu wa mwili kwa nguvu ya agano la rohoni au agano la kiroho. Kwa hiyo huyu kijana, kilichonishangaza Yakobo, kilichonishangaza usiku malaika akamtokea tena akamwambia, tazama hao mabeberu wanaume madume, tazama hayo mabeberu madume yanayowapanda majike yana madoa. Kumbuka huku duniani kwenye ulimwengu wa mwili ana kundi lisilo na madoa, dume lina doa, jike lina doa. Lakini malaika anamwambia hivi, tazama kwenye ndoto, hayo mabeberu yanayowapanda majike yana madoa. Tuseme wote, mabeberu ya mbinguni. Maana yake Mungu alileta mbegu zenye madoa akaziingiza kwenye viumbe vya asili kabisa, mabeberu ya kimwili. Ingawa katika ulimwengu wa mwili wewe unawaona hawana madoa, lakini tayari Mungu aliweka mbegu zenye madoa. Ndio maana ya mabeberu wa mbinguni. Tazama, Mungu ameweka mbegu zenye madoa kwenye mabeberu ya kimwili ambayo kwa nje hayana madoa. Kwa hiyo wanyama waliotungwa mimba na ndama waliozaliwa walikuwa na madoa, ingawa dume na jike hawana madoa. Use your biology. Explain. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huwezi elezea science kwamba DNA zenye madoa zimetoka wapi wakati dume na jike hawana hizo DNA, hivyo vinasaba. Lakini alipata ndama wenye madoa ingawa dume na jike hawana madoa. Watoto wa Mungu, si Yakobo peke yake.
Yuko mama mmoja mjane, Wafalme wa Pili sura ya 4, aliambiwa na nabii, kopa vyombo na chupa kutoka mitaa yote, anzia Magomeni Mikumi, nenda mpaka Msimbazi Center, pita Kigogo Mburahati, zunguka mpaka Manzese, mpaka nyuma Tandale, kopa vyombo, kopa vyombo, kopa vyombo. Yule mama akakopa vyombo akaweka sebleni. Nabii akamwambia, chukua hiyo chupa robo, sema wote chupa robo ya mafuta, anza kumimina. Niambie ile mafuta yalitoka wapi? Kwa sababu chupa robo ilijaza kreti 179. Tafikiri nilikuwepo. Chupa ile robo ilimimina, chupa nzima ikajaa, kreti ya kwanza ikajaa, kreti ya pili ikajaa. Mtoto aliporudi kutoka kutafuta vyombo akamwambia mama, vyombo vimeisha, mafuta yakakata. Eleza, use your chemistry. Tuseme wote, mafuta ya mbinguni. Si huyu mama tu, kuna jamaa anaitwa Petro alivua samaki mchana wakati watu hawavuagi samaki mchana. Elezea, use your nini? Anavua samaki mchana wakati ni kinyume cha principle, na akapata samaki wengi mpaka vyombo viwili, mitumbwi miwili ikataka kuzama. Haijawahi kutokea kwenye historia ya uvuvi wa maisha yake. Tuseme wote, samaki wa mbinguni. Ule unga wa yule mama wa Sarepta ulikuwa unatoka wapi? Kwa sababu kila akiingiza bakuli kwenye mfuko, akijua nimemaliza kabisa, akaukunguta mfuko ule wenye unga kwenye sufuria yenye mafuta, akarusha ule mfuko pembeni, akashangaa ule mfuko unaanguka na uzito ti. Elezea. Tuseme wote, unga wa mbinguni. Si tu unga wa mbinguni. Joshua alikuwa anapigana vita. Biblia inasema malaika wa Mungu walishusha mawe kutoka mbinguni. Sema wote, mawe ya mbinguni. Na Biblia inaeleza wazi kwenye kitabu cha Joshua, waliouawa kwa mawe ya mbinguni walikuwa wengi kuliko waliouawa kwa upanga wa Joshua. Elezea. Kwa hiyo unaona wazi wazi intervention, mwingiliano wa uchumi wa mbinguni kwenye uchumi wa asili, nguvu za mbinguni kwenye nguvu za asili kabisa. Haya yote yameandikwa kwenye Biblia ili yatufundishe. Usitoke kwenda kuwekeza na kujaribu biashara kwa nguvu zako. Kuna maelekezo ya kimbingu, kanuni za kiagano, ukizijua ukazifanya, Mungu atakutofautisha na wengine. Kila mtu atakauka isipokuwa wewe. Jani lako litakuwa la kijani siku zote za mwaka katika jina la Yesu. Kila mtu atapukutika isipokuwa wewe. Sema amen. Dhoruba itakuja, kila nyumba itaanguka isipokuwa ya kwako. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Petro alitembea juu ya maji. Si Yesu tu, hata Petro. Kulikuwa na msaada kutoka juu. Mungu anajaribu kutufundisha ili tuweze kujua katika nguvu za asili, Mungu kimaksudi kabisa alitengeneza mifumo ya kuingiliana, mbingu na nchi ziingiliane katika namna itakayomwezesha mwana wa agano kuwa tofauti duniani, kama Ibrahim, kama Isaka, kama Yakobo. Na sio tu Yakobo, Kutoka sura ya kwanza walipochukuliwa utumwa wana wa Yakobo watoto 12 kule Misri, Biblia inasema Kutoka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 21, kadri walivyowatesa. Hebu soma ubaoni, 1, 2, 3. Farao akawaambia watu wake, angalieni watu hawa Kiebrania wanazidi kuwa wengi na wana nguvu kuliko sisi. Ubaguzi wa wazi wazi. Haya, tuende tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka wakashikamana na adui zetu, ikawa vita. Basi Wamisri wakawawekea wana wa Israeli wasimamizi, wakawatesa katika kazi nyingi.
Lakini Biblia inasema, soma ubaoni 1, soma mstari wa 12, 1 2 3. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka sana, nao wakazidi kuenea katika nchi yote. Kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi. Mfalme akauliza, mbona hamwanyonge watoto wa kiume? Wakasema, wanawake wa Kiebrania sio kama wanawake wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kabla sijafika kumzalisha nakuta amesha push, ameshazaa. Wanawake wetu lazima tuwasaidie kuzaa, lakini wanawake wa Kiebrania wanafyatua tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Soma ubaoni 1 2 3. Pamoja na Waisraeli kwa katika mazingira magumu na upinzani mkubwa katika maisha, lakini bado walizidi kustawi na kuongezeka sana kuliko wa Misri. Ni nguvu ya agano. Huwezi kushindana na mtu wa agano. Soma ubaoni Kutoka sura ya 9. Kutoka sura ya 9, katika nchi ya Goshen. Katika nchi ya Goshen, Biblia inasema hivi: tazama mkono wa Bwana utakuwa juu ya wanyama wako na mifugo yako. Musa huyo anamwambia Farao, mkono wa Bwana utakuwa juu ya farasi na juu ya punda na juu ya kondoo, maana kutakuwa na tauni nzito sana, lakini Bwana atawatenga. Oh my God. Bwana atawatenga wanyama wa Misri na wanyama wa Kiebrania, na hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli. Ubaguzi wa wazi wazi. Biblia inasema hivi, soma ubaoni 1 2 3, kuelekea mbinguni. Na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palinyesha mvua ya mawe na moto uliochanganyika na ile mvua ya mawe. Ilikuwa nzito sana, mfano wake haujawahi kuwepo tangu Misri imekuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwa mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashamba na kuvunja kila mti wa mashamba. Lakini ni katika nchi ya Goshen peke yake ambako walikuwa wanakaa Wayahudi ndiko ambako hakukuwa na mvua ya mawe. Kwa hiyo kule kulikuwa na mvua ya mawe, huku hamna mvua ya mawe. Kule kuna maji ya damu, huku hamna maji ya damu. Kule kuna ugonjwa wa tauni, huku hakuna tauni. Kule kuna giza totoro, huku kuna nuru njema. Kule kuna majipu mabaya, huku hakuna majipu. Kule kuna vifo na mauti, huku kuna nyama choma jioni. Elezea Nehemia sura ya 9 mstari wa 21, twende. Nehemia 9:21. Na muda wote wa miaka 40 walipokuwa wanazunguka jangwani, uliwaruzuku, hawakuhitaji kitu. Muda wote wa miaka 40 nguo zao hazikuchakaa. Fikiria mtu anavaa kaptura ile ile, kanga ile ile miaka 40. Hiyo ni nguvu gani? Nguo hazichakai, miguu haivimbi, viatu soli haziishi. 40 years. Kulikuwa na nguvu ya mbinguni ya wazi wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana sana sana. Wapendwa, tunaenda pamoja. Yuko binti mmoja house girl anaitwa Esther. Alishinda mashindano ya uzuri bila kujipamba. Wenzake wamelala saluni wanachorwa angel face. Yeye akasuka twende kilioni. Utafikiri nilikuwepo. Lakini kulikuwa na msaada. Huyu anavua samaki mchana, huyu anashinda umisi bila kujipamba, huyu anamimina robo chupa anajaza kreti 174. Why? Huyu anaenda vitani, malaika wanamtelemshia mawe kutoka mbinguni, wanamsaidia kupigana na kushinda ile vita. Ningeweza kutoa mifano na mifano na mifano, watu wa Mungu, lakini ninachotaka muone hapa, kulikuwa na msaada kutoka juu. Amen. Kulikuwa na msaada kutoka juu.
Katika maisha ya wana wa agano. Sasa kwa kumalizia, hiki kilichokuwa kinafanya kazi na familia moja tu ya wana wa Yakobo wa Israeli, hiki tuseme wote agano la mbinguni ambalo lilianza na Baba Ibrahim. Biblia inasema hivi, mataifa walipohusudu, mataifa walipowaonea wivu Wayahudi, mataifa walipotamani Mungu wa Israeli, ndio Mungu akamtuma mwanae Yesu Kristo, na kifo chake kikawaingiza mataifa ambao kwa awali hawakuwa Wayahudi, ila kupitia Kristo mataifa wapate kuwa wana wa Ibrahim na wawe pia warithi. Hapo ndipo sisi Wanyiramba, Wakerewe, Wanyakyusa, Wasukuma, Wachaga, Wangoni, Wazaramo tukaingizwa kwenye familia ya Kiyahudi, ingawa kwa asili sisi sio Wayahudi. Kwa hiyo alichokuja kufanya Yesu msalabani, maandiko yanasemaje? Soma ubaoni mstari wa 14, 1, 2, 3, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa ambao sio Wayahudi. Halafu anasema mstari wa 29, na kama ninyi wote ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Ninyi ambao ni Wanyiramba, ninyi ambao ni Wahehe, ninyi ambao ni Waha, ninyi ambao ni Wamasai, ninyi ambao ni Wabondei, na ninyi mnakuwa uzao wa Ibrahimu na mnakuwa warithi wa ile ahadi. Ndicho kitu alichofanya Kristo msalabani. Hakuleta agano la Ibrahimu, lilishakuwepo. Alichokifanya Kristo msalabani ni kutuintegrate, ni kutuingiza mataifa yote ya wanaoamini kuanzia hapa, na wao waingie kwenye favor, favor, favor ambayo inafanya kazi na wana wa Ibrahimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Nafikiri sasa unaelewa Wagalatia kwa nini inaongelea damu ya Yesu na agano la Ibrahimu. Ni kwa sababu agano la nchi ambalo Adamu alilipoteza, Mungu alilirejesha kupitia Ibrahimu. Ni agano ambalo lilikuwa linawatofautisha Wayahudi na watu wengine. Amen. Ni agano lilikuwa linawatofautisha waliojenga juu ya mwamba na ambao hawajajenga juu ya mwamba. Ni agano ambalo lilikuwa linawatofautisha wanaozama na wasiozama. I mean, how do you explain this? Unaelezeaje hii? Petro anamwambia Yesu Mathayo 14, kama ni wewe Bwana niruhusu nije. Yesu akasemaje? Njoo. Maji akambeba Petro. Haleluya. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Petro anatembea juu ya maji. Kinyume na Archimedes principle. Kinyume na nguvu ya kuzama na kuelea. Hatua ya 8 na ya 9, Petro akatazama upepo, akaacha kumtazama Yesu. Yesu ni neno la Mungu. Ibrahimu angeondoa macho yake kwenye neno la Bwana. Isaka angeondoa macho yake kwenye neno la Bwana. Yakobo angeondoa macho yake kwenye neno la Bwana, angezama na wanaozama. Petro akafanya kosa la kuondoa macho yake kwenye neno la Bwana. Hiyo ni moja ya kanuni tutajifunza, kanuni za agano. Kushika neno la Bwana regardless, bila kujali dunia inapita wapi. Neno la Bwana halitapita. Mbingu na nchi zitapita, lakini sio neno la Bwana. Kwa hiyo moja ya kanuni za kiagano ambazo tutakwenda kujifunza zitakazotuwezesha kutushikilia katika vipindi vya mabadiliko ya kisiasa na ya kiuchumi, ya kimila na ya kiutamaduni. Moja ya kanuni inayoweza kumshikilia mtu wa Mungu asizame na wanaozama, asinyauke na wanaonyauka, asianguke na kuboromoka na wanaoboromoka. Moja ya kanuni itakayoweza kumshikilia mtu wa Mungu ni kulitazama neno, kumshika Yesu. Amen. Dhiki na majaribu vitakuja kujaribu Kukuondoa kwa Bwana, au vinaweza visikuondoe kwa Bwana, lakini vikakutingisha macho yakaacha kulitazama neno au ahadi. Petro alipofanya hilo kosa la kuondoa macho yake kwa Bwana na kutazama upepo na kutazama taarifa ya habari na kutazama mitandao ya kijamii, akaogopa. Halafu cha ajabu sasa, kanuni ile ile iliyombeba ikaacha kumbeba. Kanuni ile ile ya mahesabu ya mbinguni iliyombeba juu ya maji ikaacha kumbeba. Wakati Petro anaingia anazama kwenye maji, hatua mbili tu baada yake kuna mtu ambaye maji yale yale yamembeba. Yaani maji yanayokuzamisha wewe, mimi yananibeba. Kwa hiyo kuna principles, tuseme wote kanuni za kiagano zipo ambazo watoto wa Mungu hatuzifanyi. Hatuzifanyi. Na hizo ndizo ambazo namwomba Mungu katika siku zilizobaki niziwekeze ndani yako. Wapendwa, mimi ni muujiza unaoishi. Mimi hapa mnavyoniona hivi ni muujiza unaoishi. Nitawapa ushuhuda siku moja. Transition niliyokuwa ninafanya ya kutoka kwenye ajira na kuingia mtaani wakati mke wangu hana kazi. Na kuna watu wananiaga ofisini, wananiambia mke wako hana kazi na wewe unaenda kwenye maisha ya kutokuajiriwa, itakuwaje? Mimi mnavyoniona hivi ni muujiza unaoishi kwa sababu ya hizi kanuni. Ni kanuni unazoweza tegemea, you can rely on, na sio nyepesi, lakini ukiweza kuziishi utaelewa wakati kila mtu anazama katika jina la Yesu. Utabaki umesimama wakati kila mtu anaanguka. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Maji yanayomzamisha Petro yaliendelea kumbeba Yesu. Ina maana hapa kuna kanuni kwa huyu mtu wa Mungu iliacha kufanya kazi, lakini iliendelea kufanya kazi kwa mtu mwingine ambaye yuko hatua mbili tu kutoka kwako. Ubaguzi wa wazi wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Soma ubaoni 1, 2, 3. Wakati wengine wamelala, tuanze tena. 1, 2, 3. Wakati wanadamu wote wanaishi kwa kutegemea uchumi wa dunia au nguvu ya dunia, Mungu alijichagulia watu wachache katikati yao ili kuutambulisha kwao uchumi wa mbinguni au nguvu ya mbinguni, ambao utawatofautisha na wengine, na Mungu wa Israeli atajitangaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Basi wakati unakuja kuleta sadaka, kila mtu atapewa michoro hiyo hapo. Nimeprint hizo zote kwa ajili yenu. Amen. Shika sadaka, shika sadaka. Nipate watu wawili hapa wasimame mbele. Nipate watu watatu. Kama jana haukuwepo, hii karatasi ya kwanza utachukua. Kama ulikuwepo, hii karatasi ya kwanza utaruka, maana niliigawa jana. Kwa hiyo kama ulikuwepo jana, okay, ngoja wagawie wakati unaandaa sadaka yako. Kama haukuwepo jana, kama haukuwepo jana, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kama haukuwepo jana. Naomba zilizobaki zirudi. Korabade sataya. Wagawie na hizi. Hebu ongezekeni mumsaidie. Muwe angalau wawili. Mkono wako ni mkuu, Mungu unaweza. Mkono wako, mkono wako
Wako ni mkuu sana,
ni mkuu sana, e Mungu,
Mungu unaishi.
mkono wako,
Mkono wako ni mkuu sana,
e Mungu unaweza.
Mungu unaweza.
Mungu unaweza, Mungu unaweza, Mungu unaweza.
Mungu unaweza.
Mkono wako,
Mkono wako ni mkuu sana,
e Mungu
Mungu unaweza.
unaweza. Uwezo wako, uwezo wako ni mkuu sana, e Mungu unaweza.
Unaweza.
Mkono wako,
Mkono wako ni mkuu sana,
mkono wako, e Mungu
Mungu
unaweza.
unaweza.
Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza. Imba hakuna, hakuna usilo weza, hakuna, hakuna usilo weza. Maishani mwetu hakuna usilo weza, hakuna. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana sana sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana sana sana, hakuna, hakuna, hakuna usilo weza. Mwambie Bwana Yesu maneno hayo, muonyeshe imani, muonyeshe imani, muonyeshe imani. Haijalishi maisha yako yamepigika kama ya Yakobo alivyokuwa anasafiri kwenda kutafuta ajira kwa mjomba Labani. Haijalishi kwamba una hali mbaya ya kiuchumi kiasi gani, haijalishi. Agano linaweza kubadilisha historia yako, muonekano wako, jina lako, mtazamo wa watu juu yako. Nguvu ya agano inaweza kukubadilisha. Utakapoanza kuzitekeleza kanuni za agano, Utashangaa nguvu ya agano itakavyoanza kubadilisha ustawi wako, uchumi wako, afya yako, hata mahusiano yako na mipango na maono ulionayo. Mwambie Bwana Yesu, ninakuamini. Nimesikia habari zako leo, namna ulivyowatofautisha Wayahudi, Waisraeli, ulivyomtofautisha Eliya na yule mama wa Sarepta, ulivyomtofautisha na watu wote wenye njaa, ulivyomtofautisha Esther, ulivyomtofautisha Joshua, ulivyomtofautisha Yakobo, ulivyomtofautisha Petro. Nimesikia, nimeelewa, nimeamini na niko tayari kupokea. Nimechoka kufeli, nimechoka kushindwa. Ninaomba uingilie kati maisha yangu, nifundishe hizi kanuni za kiagano ili niweze kutoka kwenye hali hii ya kufeli na wanaofeli, niweze kutoka kwenye hali hii ya kushindwa na wanaoshindwa. Nataka kutoka kwenye hali hii ya kusinyaa na wanaosinyaa, ya kupukutika na wanaopukutika, ya kubadilika rangi na wanaobadilika rangi, ya kuzama na wanaozama. Nataka kutoka kwenye hali hii ya kuporomoka na wanaoporomoka. Nataka kutoka kwenye hali hii, e Bwana. Ninaomba unifundishe, ninaomba unifundishe, ninaomba unifundishe, ninaomba unifundishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akufundishe kanuni za kiagano, akufundishe kanuni za kutembea katika agano, agano la nchi, agano la Ibrahimu. Zipo, zimefanya kazi kwenye jamii yetu hii hii, kwenye dunia hii hii. Wapo waliofanikiwa na wapo waliostawi, wakati wengine wote wananyauka. Wapo kwa msaada wa nguvu za mbinguni, wapo. Wakikupa historia za maisha yao utakataa, lakini wapo watu ambao Mungu amewatoa chini, amewaweka juu, amewatoa kwenye mkia, amewaweka kuwa vichwa, amewatoa kwenye kuchunga mbuzi, amewafanya mamilionea. Wapo watu ambao Mungu amewatoa kwenye wodi za ugonjwa na leo ni wenye afya na ni wenye uzima ndani yao. Wamepata vyeo, wamepata nafasi, regardless, bila kujali historia za familia zao. Usimwekee Mungu mipaka, usimwekee Mungu mipaka, usimwekee Mungu mipaka. Vunja mipaka, vunja mipaka, vunja mipaka ndani yako. Oh, tamka, kiri, ninavunja mipaka, ninavunja mipaka, ninavunja mipaka ndani yangu. Ninakuamini Bwana kwamba unaweza kubadilisha historia ya maisha yangu, unaweza kubadilisha historia ya afya yangu, uchumi wangu, mahusiano yangu. Unaweza kubadilisha historia. Ninataka kuona yanatokea na kwenye maisha yangu pia, kama ambavyo nimesikia kwenye somo la leo, kama ambavyo nimesoma kwenye maandiko matakatifu. Baba, nataka kuona maandiko yanakuwa hai kwenye maisha yangu. Nataka kuona maandiko yanakuwa hai kwenye maisha yangu na mimi pia. E Bwana, sifurahii tu kusoma peke yake. Yuko wapi Mungu aliyemfanya Petro kutembea juu ya maji? Yuko wapi Mungu aliyemfanya Esther kushinda mashindano ya urembo bila kujipamba? Yuko wapi Mungu aliyesababisha robo chupa ya mafuta kujaza kreti 170? Yuko wapi Mungu aliyesababisha mtu kupata ndama mwenye madoa wakati dume na jike hawana madoa? Yuko wapi huyo Mungu aliyesababisha konzi ya mafuta na kibaba, konzi ya unga na kibaba cha mafuta kisikauke mpaka njaa ilipoondoka miaka 3? Yuko wapi huyo Mungu leo? Leo yuko wapi huyo Mungu leo? Yuko wapi huyo Mungu leo? Rapasata riabado sataria bashenda rabababa rebobo shataya likaramando sete liababa ya baba ya baboy.
Rapakasakatari abado satai. Nifundishe e Bwana. Mwambie Bwana akufundishe. Siri zipo kwenye neno, kanuni zipo kwenye Biblia. Hebu dai roho ya ufunuo na maarifa. Hebu dai roho ya ufunuo na maarifa. Hebu dai roho ya ufunuo na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba roho ya ufunuo, ninaomba roho ya maarifa, ninaomba roho ya ujuzi, roho ya ufunuo, roho ya maarifa, roho ya ujuzi, nipate kujifunza hizi siri, nipate kuzifanyia kazi maishani mwangu, e Bwana, nipate kuamini, kupokea na kubadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Fichua yaliyojificha, fichua yaliyojificha, e Bwana, nifundishe. Umeahidi kwenye Zaburi, umeahidi kwenye Zaburi 32 mstari wa 8, utanifundisha, utanifundisha na kunionyesha njia. Umeahidi kwenye Isaya 48, umeahidi kwamba wewe ni Bwana unifundishaye nipate faida. Ninajiweka wakfu, ninajiweka wakfu, jiweke wakfu, jiweke wakfu, jiweke wakfu kufundishwa na Bwana, kutafuta uso wa Bwana, kulipa gharama, na Mungu atakufundisha, na Mungu atakufundisha. Utapata ufunuo wa kipekee unaposikiliza somo hili, unaposoma kanuni hizi na kujifunza kutoka kwenye maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Rapasakatarabado sataya. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo, hakuna usilo. Je, kuna usilo liweza? Hakuna usilo, usilo, usilo liweza, usilo Pokea kwa makofi mengi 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 mazuri ya shangwe. Amen, amen. Nimkaribishe mchungaji aweze kumalizia na kututakia baraka za Bwana. Haleluya.